Takribani miezi 6 sasa tangu Tanzania kuruhusu shughuli zirejee kutokana na ugonjwa wa COVID-19 kuingia nchini hapa, ikisisitiza kwamba Tanzania haina virusi hivyo. Hivi karibuni Rais wa Tanzania John Pombe Magufuli aligusia tena suala hilo akiwahimiza Watanzania kuendelea kuchukua tahadhari kwa kujifukiza na tahadhari nyinginezo juu ya kujikinga na ugonjwa wa COVID-19.
Lakini pia tutaendelea kuchukua tahadhari zingine za kiafya, ikiwa ni pamoja na kujifukizia. Unajifukizia huku unamuomba Mungu, unaswali, unasali.
Baada ya kauli ya rais, baadhi ya Watanzania wameanza tena kuchukua tahadhari, lakini wengine bado wanaamini kwamba taifa hilo halina maambukizi ya virusi vya korona na hivyo kuziweka kando tahadhari zinazoshauriwa. DW imezungumza na baadhi ya wakazi wa Dar es Salaam ambao wana maoni yafuatayo.
Kwa Tanzania tahadhari kusema ukweli hamna. Tuongee tu ukweli. Tanzania tahadhari hamna. Sana sana ni baadhi tu ya sehemu ukienda unakuta sehemu zile walizoweka misimamo ndio unakuta ukiingia unaambiwa bila barakoa uingii, ndio mtu unakuta anachukua barakoa anavaa. Lakini huku mtaani sisi hatuna tahadhari. Na hiyo yote inatokana na nini? Mwanzo kabisa ugonjwa ulivyokuwa unaingia, walivyokuwa serikali inatoa takwimu ya wagonjwa, tahadhari kidogo ilikuwepo. Kipindi kile mashule yalifungwa kama nakumbuka. Tahadhari kidogo ilikuwepo, lakini sasa hivi kutokana na yani hapa hakuna takwimu yoyote. Yani sisi tupo kama hatuna mgonjwa wa corona yoyote. Kwa hata sisi huku mtaani na sisi tunajibweteka. Hatuchukui tahadhari yoyote.
Tanzania ni nchi ambaye hata pakitokea tatizo vile, ni kama haitaonyesha athari yoyote, hawatoichukulia vile kiugumu. Sababu corona ilikuja mara ya kwanza mwaka jana ile, yani walichukulia kitu rahisi sababu hapakuwa na lockdown na hawakuwa nayo serious. Hata kwa sasa hivi ilivyorudi, ukimwambia mtu imerudi, hataona kama ina ugumu wowote, kwa sababu anaona okay, mbona mwaka jana ilikuwa ni homa ya dunia lakini hapakutokea athari yoyote. Kwa hata hivi ilivyorudi sasa hivi ukimwambia mtu avae sijui barakoa, sijui afanye, sijui apake sanitizer, sijui nini, yeye hiyo kitu hawezi kufanya kwa sababu anaona okay, mbona ilikuwepo na tuliambiwa tuombe Mungu tu janga limepita, na sasa hivi ndio ndivyo watu wanavyochukulia. Kwa hiyo hawaoni kama kuna ugumu wowote na pia hawaamini kama imerudi.
Kulingana na Shirika la Afya Ulimwenguni WHO kuzitaka nchi za Afrika kuwa tayari kwa ajili ya chanjo ya kujikinga na virusi vya korona, baadhi ya Watanzania wanaamini baadhi ya dawa za asili bado zina nafasi katika maisha yao ya kila siku na wataendelea kuzitumia kwa kuwa ni sehemu ya mapambano dhidi ya ugonjwa huo.
Umuhimu bado upo kwa sababu sio corona peke yake, kwa swala la kujifukiza linasaidia mambo mengi. Umeona, sio corona peke yake. Kwa hiyo watu waendelee na haya mambo yalikuwepo, kufukiza yalikuwepo toka mwanzo. Lakini kwa hiyo lilipokuja corona watu walirudi tu, walifanya review wakaona okay, mambo ya zamani yanafaa, watu wakaweka wakafukiza, mambo yakaendelea.
Siwezi kuelewa kwa nini, lakini pia ni kujifukiza ni sawa, lakini je, ugonjwa huo dawa yake ni nini? Hatujajua dawa yake ni nini, lakini tahadhari mimi naona kwamba ni muhimu kuchukua.
Vyombo vya habari vimemnukuu naibu waziri wa afya wa Tanzania akisema serikali ya Tanzania haijapokea taarifa ya kuwepo kwa ugonjwa wa COVID-19 na serikali yake haitasita kutoa taarifa endapo wagonjwa wa COVID-19 watapatikana.